Uje upikiwe, ujue vitu vimetoka wapi wewe.
Haya ni yaliyopita kwenye Tatizo Kipato.
Yaani mtu upo kule, mke wangu, mke wangu, ndani upaoni au?
Nimechoka mno.
Da, nimefurahi sana kusikia hivi, kwani ni wanawake wachache sana.
Hapa ndo pakula hela. Mme wangu huyo, karibu kae.
Nimesikia kila kitu ambacho mlikuwa mnazungumza. Ulikuwa unazungumza nana?
Mme wangu, ndo maana nikakwambia karibu tukae tuongee.
Sawa, nimekaa. Huyu ambao ulikuwa unazungumza naye nani?
Mme wangu, wakumbuke ile siku zile mpaka nikaja na unga hapa nikakwambia nimekopa. Ule unga ndo kanunulia, na leo nikienda naenda kumpiga mchele na nyama. Yaani leo nataka nije kupika wali nyama,
Usimpige vitu vingi. Mpige tu hata mchele, manyama nyama ya kazi gani? Mpige tu hata mchele. Kulingana na hali yetu hii.
au sio? Ndio ninavyotaka hivyo. Basi saa mimi nitaenda kumpigia mchele, ila na hiyo kazi ya kulalamika kila siku hali ngumu, hali ngumu, anchosha. Sijui mwanaume design gani.
Nitakukataza kwenda.
Basi basi basi, mume wangu, basi basi basi, ngoja nikabadilishe ile niende.
Uangalie huko. Ujitunze huko.
Haya sawa, jana
Tunze ndoa yako huko hata kama hali ni ngumu. Ila usichelewe kurudi.
sawa.
Mimi mwenyewe ngoja kwanza niingie ndani kwanza nipumzike kidogo.
Ah, vipi kijana?
Poa, karibu kaka.
Naona biashara zinaenda, duka mle sasa hivi limeongezeka, mtaji umekua nini.
Mambo tu haya.
Ah, sawa sawa.
Pambana.
Ah, hivi ni kidogo mtaji umekua kuwa.
Salamu alaikum jamani.
Msalama?
Waalaikum salaam. Karibu.
Asante. Samahani mwa kakaangu kwa kukusubirisha, sijui umenisubiria sana.
Hamna, wala hujanisubirisha. Kwa mimi nitakiwa nikuombe wewe msamaha kwa sababu nimekusumbua kutoka nyumbani mpaka hapa.
Hamna shida kakaangu. Kwa hiyo nimekuja kusikiza wito ulioniitia.
Ah, haina shida basi, makochi ni watu na watu ndo kama ongea kidogo.
Aya, sawa.
Dada, ngoja kidogo tucheke.
Haya, haya, hamna shida. Karibu sana.
Mhm. Karibu.
Asante. Nadhani nimekuja, nimesikiza wito wako ndio maana nimekuja hapa.
Mm. Ah, vipi kwanza uko utokako? Kuna usalama?
Kwa nilipotoka kuna usalama lakini sio sana.
Kuna shida gani?
Yaani kuhusu mume wangu kila siku hana pesa tu, kila siku hana pesa, yaani ananichanganya. Anasubiria mimi naenda kukopa ndo tupike tule, bila kukopa hatuli.
Ah, hiyo ni shida. Yaani mwanaume kama huyo. Kwa hiyo sasa hivi mshafikia hatua hiyo, yaani kila siku yana, yaani mwanaume wa aina gani huyo? Mm.
Ndo kama hivyo kakaangu, ametokea changamoto ya ndoa.
Da.
Ndo kama hivyo kakaangu, hamna jinsi, ndo hali ya maisha ambayo napitia mimi na mume wangu.
Mm.
Ndo hivyo yani, nisipokopa hatutokula, lakini sijui nisemeje.
Kiukweli nakuonea huruma, nakuonea imani, kwa sababu mtoto mzuri kama wewe, unapata shida, unakopa, sijui unahangaika, eh? Wewe ulikuwa ni mtoto wa kutulia, kuenjoy. Wewe ni mtoto mmoja mzuri sana. Sidhani kama hapa mtaani hapa kuna mwanamke ambaye anafanania kama wewe, eh? Kiukweli unapata shida sana, ila tuachane na hayo. Ah, kama nilivyokuambia, Nimekuandalia bonge la surprise, na surprise yenyewe nimekupa uhuru, chagua chochote unachojisikia. Mimi nipo tayari kukuhudumia.
Yaani kakaangu najisikia mpaka aibu kukuambia nataka nini, kwa sababu kila siku wewe kakaangu unanisaidia, kila siku wewe, mpaka najisikia aibu yani.
Kama nilivyokuambia, mimi sitoacha kukusaidia, sitoacha kukusapoti kwa sababu nimejitolea kiukweli. Mimi nitakusaidia na nitaendelea kukusaidia. Kwa hiyo kuwa free, kuwa happy. Nieleze shida yako, niambie unahitaji nini, unahitaji mimi nifanye nini.
Kakaangu mi sina makubwa sana zamani, lakini nilikuwa na shida na mchele kwa sababu toka niolewe, yaani wali nimekula siku mbili, siku mbili tu wali mimi ndo nimekula.
Wali umekula siku mbili. Unaishi maisha ya shida sana, unaishi maisha ya tabu. Vitu kama hivyo kwangu mimi ilikuwa ni simple tu. Haufanani kupata shida kiasi hiko. Sasa unahitaji mchele. Mchele tu, maana hapa dukani si kuna soda, kuna vinywaji vingi. Wewe unakuwa unahitaji mchele tu.
Mi nahitaji mchele nusu, mambo ya soda nini hapana, maana nikifika nikipika wali wangu nitashushia na maji.
Mtoto unahitaji gharama kweli.
Sawa.
Okay, brother.
Niambie.
Hivi mchele nusu shilingi ngapi?
Mchele nusu 1,150.
150. Basi kati
Nusu.
mchele. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Wewe ni mtoto mmoja ambaye haufanani kabisa kuishi katika mazingira hayo. Unajidhalilisha. Mtoto white.
Huu hapa.
Sawa.
Thanks.
Shika.
Ah, asante sana kakaangu, Mungu akubariki akuongezee, maana watu wachache sana wenye moyo kama wako.
Usijali, usijali. Sisi yani mimi mtu kama mimi mtu kama mimi kusaidia mtoto mzuri kama wewe ni jambo la kawaida. Jambo la kawaida sana kwa sababu wewe mtoto mmoja mzuri. Yaani hapa mtaani kote sijapata kuona msichana mzuri kama wewe.
Asante sana kakaangu, mi nimekuelewa. Kwa hiyo naomba niende zangu nyumbani, mume wangu leo achelewe kurudi, kwa hiyo nataka nikute nipo nyumbani.
Sawa.
Sawa, nimekuelewa kakaangu, nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akupe moyo huo huo wa kutoatoa.
Jali, mimi tena mimi siwezi kuacha kukusaidia mtoto mzuri, mtoto mrembo. Yaani nikikuangalia wala yaani sikutegemea pia kukutana na mtoto mzuri mkali kama wewe. Na sidhani katika huu mtaa kuna mwanamke yoyote ambaye anaweza kulinganishwa na wewe. Wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Lazima nitakupa sifa zako
Asante sana kakaangu, nimefurahi kusikia hivyo.
kweli.
Ah,
Mbona kama vile umekasirika eh?
ah,
Au kuna changamoto nyingine ambazo mimi sizifahamu, nashindwa kunielewa eh? Furahi huko na mimi Brigedia eh? Brigedia bosi wa mtaa huu Charamanda eh? Wewe ukiuliza tu Charamanda nani? Yaani mimi ndo bosi wa mtaa huu Brigedia.
Huu hapa mchele.
Ah, asante. Umeona?
Mchele tu.
Eh, amehitaji mchele tu, hataki vitu vingi. Watu kama hawana gharama
Sawa sawa.
ya mchele.
asante. Basi sawa, mi ngoja nikuage ili niwahi nyumbani, maana leo mume wangu kaniambia anawahi kurudi, Sija kaja nyumbani akanikuta sipo.
Ehe.
Change.
Mbona haraka hivi?
Usijali, tuongee kwenye simu vizuri.
Kweli. Basi mimi nashukuru kwa ujio wako na pia kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Samahani lakini sijui inawezekana leo ukapitia nyumbani ukapaona nyumbani ninapoishi. Ili unajua sio siku zote kwamba tutaongea kwenye simu ama tutakutana hapa dukani. Ni vizuri ukapajua ukapaona nyumbani napoishi, hata si kesho na kesho kutwa nikishikwa na matatizo au wewe ukishikwa na tatizo au unajua unanipatia sehemu gani. Kwa hiyo sio mbaya, ndio maana nikatanguliza samahani.
Nyumbani tena?
Kwa sababu hatutachukua muda mrefu, ni kuona tu basi unaenda nyumbani.
Basi sawa kakaangu, mimi nimekuelewa kwa sababu unanisaidia hapa, yaani nikiwa na shida unanisaidia. Sawa, mimi nimekubali kupajua kwako.
Basi haina shida. Tunaweza ukatanguliza kupitia
Njia hii hapo.
hapa. Kuna vitu namalizia hapa dukani.
Ah, sawa.
Ndiye kijana. Sio poa. Ila wewe noma. Wewe ni noma. Nyumbani tena.